Audio Jungle. Audio Jungle.
Nami niungane na wenzangu kwa kuanza kumpongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya katika nchi yetu. Wote ni mashahidi. Katika majimbo yetu pesa nyingi zimekuja za miradi, na kipekee katika jimbo la Muhambwe bilioni 52 zilizoletwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka mitatu zimelichechemoa jimbo. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba nzuri, lakini kwa kazi nzuri anayofanya katika nchi hii. Nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa kazi nzuri anayofanya. Tumemwona jinsi gani anakimbia kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata umeme. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama, lakini na Mheshimiwa Deo Ndejembi, manaibu waziri na watendaji wote wa wizara hii kwa hotuba nzuri waliotuletea, lakini kwa kazi nzuri wanaoifanya kuhakikisha kwamba uratibu wa kazi za serikali unakwenda vizuri. Nikupongeze wewe mwenyekiti kwa kiti hicho ulichokalia, kwa kweli kimekutosha, unatosha na chenji inabaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio makubwa tuliyokuwa nayo katika majimbo yetu, bado ziko athari za mabadiliko ya tabia nchi zinazoendelea katika majimbo yetu. Kipekee katika jimbo la Muhambwe, madhara ya mvua yamesababisha uharibifu wa barabara nyingi. Barabara zimekatika, hazipitiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Kichananga Kigina Magarama, mto mkubwa umekatika. Wananchi wanapita pale kwa kulipa pesa. Mtu mmoja shilingi 1000, lakini pikipiki 3000. Magari hayapiti kabisa. Hii ni kata ya Rugongo ambayo kata hii katika jimbo la Muhambwe ndio kata inaongoza kwa uzalishaji wa vyakula. Kwa hiyo unaweza ukaona madhara gani wakulima katika kata hii ya Rugongo wanayapata, kwa sababu sasa madhara yao yanaharibika katika mashamba, lakini hawawezi kupeleka sokoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Kifura kwenda Nyange kupitia kwenye mto wa Mahija hasa pale Mkabuye imekatika. Wananchi hawezi kupita kabisa kwa sababu mto umekatika na barabara imekatika. Lakini barabara ya Kitahana Nyange kupitia mto Kahambwe nayo imekatika. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wanapata shida sana. Lakini barabara ya kutoka Kibondo kwenda Nyavyumbu, mto Nyavyumbu umekatika. Wananchi hawawezi kupita. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejaribu kusema kwa uchache tu barabara chache zilizokatika kwa sababu ya madhara ya mvua. Mheshimiwa Mwenyekiti, mali na wakulima kupata shida sasa imekuwa ni changamoto. Kusafirisha wajawazito ni changamoto, watoto kwenda shule ni changamoto. Lakini kipekee kabisa na sisi tulikuwa miongoni mwa wale walioandika maombi ya dharura. Ninavyosikia wenzangu hapo wanasema kwamba wamepata pesa za dharura, wanasubiri wakandarasi, mimi nabaki nimeshangaa kwa sababu mimi sina hata shilingi moja. Pamoja na wananchi wangu kutabika kwamba wanapita wanavuka mito kwa kutumia pesa, lakini sijapata pesa yoyote ya dharura katika jimbo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba serikali kwa jicho la huruma, serikali sikivu, jimbo la Muhambwe tuko kisiwani kwa sababu ya barabara zilizokatika, naomba pesa kwa sababu ya kutengeneza hizi barabara ili wananchi wangu waweze kusafirisha mazao, lakini wananchi wangu waweze kwenda hospitali na watoto waende mashuleni, kwa sababu tuko kisiwani kutokana na mvua hizi zilizoendelea katika jimbo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mabadiliko ya tabia nchi yameenda mbali zaidi. Tumepata madhara makubwa ya makorongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikisema makorongo unaweza kufikiria ni jambo dogo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, makorongo ambayo ilikuwa ni mfereji mdogo sasa yamepanuka sana kiasi kwamba yanaleta madhara makubwa. Makorongo haya yamefikia kiasi yanang'oa miti. Makorongo haya yanang'oa nyumba. Lile korongo la Migombani pale limeng'oa nyumba ya mwalimu, nyumba ya vyumba vinne imeng'oka kwa sababu ya maji yanayopita kwenye korongo. Tunalo korongo la mto Katunguru, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo lina urefu wa zaidi ya mita 800 lakini upana wa zaidi ya mita 10. Tunayo korongo la Kanyamahera, Mheshimiwa Mwenyekiti, lina urefu wa zaidi ya mita 368 lakini na upana wa mita 8. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeyataja kwa uchache haya yaliyoko Kibondo mjini, lakini hata kata ya Bitale ina makorongo, kata ya Kagezi ina makorongo. Kwa hiyo madhara ya makorongo katika jimbo hili nao yanaleta madhara makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, nyumba zinaondoka kwa sababu ya yale maji mengi yanayopita kwenye makorongo, miti inang'oka, lakini wananchi sasa hawezi kupita. Madhara yake utoro mashuleni umekuwa mkubwa. Maana yake nyumba yake iko hapa, shule iko hapa, lakini hawezi kupita, inabidi azunguruke njia ndefu sana mtoto ili aende shule. Matokeo yake haendi shule.
Lakini wagonjwa hawawezi kupita, hamna barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefanya ziara pale kwenye makorongo na injinia wa TARURA, lakini akaniambia mimi makorongo hii sio barabara, mimi siwezi kutengeneza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naiomba serikali sikivu kupitia vifungu vya majanga haya makorongo nao katika jimbo la Muhambwe ni janga. Kupitia wadau tulipambana na tukampata mdau wa maendeleo Redeso akatusaidia kujenga korongo moja ambayo ilikuwa karibu na klabu ya kina mama kwa teknolojia ya Gibbon. Hii teknolojia wanaweka mawe na nyaya na wanapanda miti mle. Lakini ametengeneza daraja moja kwa hii teknolojia ya Gibbon. Halmashauri yetu kupitia mapato ya ndani haiwezi gharama za kutengeneza makorongo. Naiomba serikali sikivu, naomba waje Muhambwe. Haya makorongo nikiyasema mtu hawezi kuelewa. Naomba waje Muhambwe waone madhara tuliyopata kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi katika jimbo letu la Muhambwe.
Audio Jungle.